Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Nakwambia sawa, niko vizuri.
Nakupa hesabu. Si umesema mwenyewe hesabu unapanda? Ndugu yangu, niseme kitu kimoja. Kwenye mahesabu hapo, nina chapati zangu tatu.
Kwenye mahesabu sawa.
Nimetembelewa na wageni watano. Sasa nipige hesabu gani ili ziweze kuenea?
Katoe fotokopi hapo, kila mmoja umpe yake, na nyingine inabakia ya kwako na chai.
Naenda tena kwenye hesabu hizo hizo.
Kwenye hesabu cha kwako hicho sawa, Nusu, robo,
Na kiazi changu mbatata. Leo kama hivi sikukuu, nikaamua kukikata kati. Nikaamua kukikata tena kati. Nikaamua kukikata kata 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 kata.
chips hizo, tafuta mayai ukaange. Hizo ni chipsi, hizo
Hivi babako ana akili kweli?
Ana akili vizuri
ni chips.
Kwa naenda una akili kama za babako?
kama za babangu.
Yaani hapa mimi naona bora niseme katika uhalisia.
Yaani wewe hata ukiniambia mimi katika mambo ya hesabu nayajua, ukinileta kwenye Kiswahili ndio somo ambalo nilikuwa napata.
Sasa kwenye Kiswahili ndo kabisa, wala usijidanganye.
Sasa mie mtu wa pwani nishindwe Kiswahili?
Na kujua vizuri MKOJANI kwenye Kiswahili usijidanganye.
Mie
Sasa mjomba Kijiko, umemuuliza maswali mengi babangu, na mimi naomba nimuulize maswali hayo kwenye Kiswahili baba.
Unataka umuulize? Sawa.
Kwenye Kiswahili mwanangu.
Na waacha kwenye ugomvi wenu.
Sawa mwanangu.
Sogea na mwanaye.
Sogea uzungumze vizuri.
Sawa.
Haba na haba,
Haba na haba, haba mbili hizo. Zinakuwa ziko mbili.
mtaka cha uvunguni.
Mtaka cha uvunguni anataka kufagia kitanda chake. Sasa kibebe eke pembeni ili afagie.
Umeamini kama babako hamna kitu?
Ah, we ana akili.
We haba na haba si producer huyo.
Wewe hata malizia la mwisho, malizia Kiswahili cha mwisho.
Bwana. Sawa. Kwenye Kiswahili.
Yaani nataka watu waone kabisa.
Kwenye Kiswahili.
Na watoto mkifika kwenye mtihani jazeni hivyo hivyo, mtanikumbuka.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ikiwa leo ni Idi pili mara tu baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko viwanja hivi vya Al Haramain Secondary School hapa ambapo tamasha hili la Idi likijulikana kama Idi Festival limeandaliwa hapa ili kuwakusanya jumuiya nzima ya Kiislamu wasiende maeneo tofauti, wakubwa kwa watoto, tuko eneo hili. Lakini mmoja wa watu ambao wako katika eneo hili naye amepiga promo sana kuhakikisha kwamba wazazi wanawaleta watoto wao na wababa wanawaleta watoto wao na hata sisi tuweze kujumuika kwa pamoja. Niko na ndugu yangu hapa Darwesh Tarabushi, huyu ndo niko naye hapa, na wala kwa uchache tu aweze kuelezea. Sheikh Darwesh, kwanza nianze nikikuita Sheikh nakuwa nimekosea?
Hujakosea, ni shekhe kweli.
Mbona kama umetoka Mumbai?
Ni mavazi ya stara. Si upande Mumbai, upande anakuja kama Tanzania. Mumbai inakuja inakataa.
Umepigia sana promo watu waje kwenye tamasha hili la Eid hapa, Eid Festival. Je, kwa upande wako kabla hujafika pale juu unalionaje kwa mtazamo?
Mimi nilivyopewa mwaliko wa kuwa mshiriki katika hili tamasha nililipenda kwa sababu sikukuu ya Idi hususani watoto wamefunga mwezi mzima wanatafuta sehemu za kwenda. Sasa kuna kwa hakuna vitu kama hivi vya kiimani. Kwa hiyo unakuta watoto wanaenda madisco, mabichi huko wanapata matatizo, lakini hiki ni kitu kikubwa katika dini yetu kusherehekea sikukuu namna hii. Nahamasisha Mwenyezi Mungu akitujalia salama siku nyingine wazazi walete watoto wao, wanapata mafunzo, wanapata na burudani pia. Ni siku ya kufurahi, lakini furaha ambayo haimuuzi Mwenyezi Mungu.
Eneo kubwa ambalo nimejaribu kuliangalia hapa kwa tafiti zangu ni maeneo ya Ilala Ilala, Magomeni na maeneo tu ya jirani. Labda unadhani kwamba maeneo mengine Buza Buza, Mbagala kule wito hawakupokea vizuri ama matangazo labda walikuwa hawafuatilii wazazi?
Matangazo pia naona yalichelewa pia, kwa sababu kama mimi nimepewa taarifa siku 10 mbele kuelekea sikukuu ya Idi. Kwa hiyo ni muda mchache sana kwenye kutangaza jambo mpaka watu waweze kulijua. Kwa hiyo naona kwa waandaaji wameona hiyo changamoto, kama wakifanya matangazo vizuri patakuwa saizi tunakanyagana, hakuna pa kupita hapo. Kwa hiyo ni jambo zuri, mimi nimelipenda sana.
Labda kwa tamasha lingine lijalo, labda kwa Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, mimi na wewe na wengine, unadhani nini kifanyike ili tuweze kuujaza uwanja mpaka kiasi ambacho kuwa
Tamasha hili lina walengwa, lina watu wao. Kwa hiyo wale walengwa wakifikishiwa ule ujumbe kwamba jamani, tuna jambo letu la Kiislamu la kufurahi, watafika, wala hakuna kipingamizi chochote. Ni kufikisha tu matangazo. Madrasa, maustazi wapewe taarifa kwamba kuna kitu cha namna hii, basi kupitia wale maustazi nadhani wangeweza kuleta wanafunzi wao pangejaa. Kwa hiyo ni uandaji tu, wakiweza kuandaa vizuri matangazo, hiki kitu ni kikubwa sana, na ninaamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu patapatikana mpaka wadhamini hapo, kwa sababu ni jambo zuri.
kupitia Firdaus TV sasa wakufahamu kwamba huyu ndo Darwesh Tarabushi huyu. Anza jina lako vile lilivyo, alafu weka kitu chochote ili wakutambue kama wewe ndio Darwesh mwenyewe.
Mimi kwa majina naitwa Abdalla Muhammad Nzunda, Kwenye shughuli zangu za utafutaji riziki nafahamika kama Mkojani. Eh bwana, wananiita Mkojani bin Darwishi Tarabushi. Ng'ombe hunijui. Na mimi nipo hapa Firdaus TV nakupa mawaidha leo. Tulia hapo hapo, subscribe.
Huyu ni Darweshi Mtarabushi hapa Mkojani akimalizia hivyo. Lakini hapa niko na nguli huyu ambaye yeye amesababisha vichwa vingi vitoke kule kwenye ukafiri viweze kuja katika njia iliyonyoka. Nice Mazinge, Sheikh Mazinge, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kaifa hali?
Taib, Eid Mubarak.
Minal aidina minal faidina. Tulikuwa wote pale kwenye tamasha na umepanda pale juu zaidi ukiwalilia ama ukitoa chozi lako kwa wajukuu zako, niseme hivyo, wale watoto yatima.
Naam, naam.
Wito umepokewaje?
Wachangishia yatima. Umepokewa vizuri kwa sababu watu wametoa walichokuwa nacho, kama nilivyowaambia, kama Mtume anasema atakayemjali yatima na Mtume atamjali siku ya Kiyama. Kwa hiyo jambo limepokelewa vizuri. Lakini bahati nzuri nimekutana leo na Mkojani bin Darwesh Tarabushi, namuona anapendwa sana na watoto wangu Mkojani.
Mkojani bin Darweshi Tarabushi, kama ametoka India.
Lakini mimi nimefurahi kwa sababu anapoitwa katika mambo ya dini anakuwa ni mwepesi. Na hapa yeye amekuja si kwa ajili ya kitu kingine isipokuwa kutafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyotoa mawazo kwamba jambo hili anatakiwa litangazwe mapema. Na hili jambo linazuia watoto kwenda kufanya mambo ambayo hayahusiki katika dini. Kwa hiyo watoto hapo wamefurahi, wametoa sadaka zao. Sasa wakijua iko siku kwamba Mkojani atakuja hapa, basi watajazana. Kwa hiyo jambo litakuwa vizuri. Naam.
Wito wako sasa kwa insha Allah, wito wako.
Shekhe, nimeitwa kule jukwani.
Manzese halipo shwari, halipo shwari. Basmati na kachumbari, na kachumbari. Bagamoyo msile ugali, tule wali. Leo ni siku ya furaha, tualikane jamaa. Kimeshatoka sasa, leo tunakula wali. Jamani, raha hii raha bwana, sikwambie mtu bwana, tunashukuru jamani. Niekeni nyama, msiniekee wali mkavu bwana. Niekeni upelete ng'ombe bwana, oya niekee na pilipili. Hilo paja walirudisha wapi bwana? Hebu niekee kwa juu hapo. Oya, ntilie na ng'ombe. Tunaimba twafurahi, Idi imeshafika. Leo twafurahi, Idi imeshafika. Leo twafurahi, Idi imeshafika.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.